Sehemu ya tano ya Simulizi Mapacha, ikiwa ni msimu wa pili wa simulizi inayoitwa Malkia wa Nguva. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo ilitokea ugomvi baina ya Lilian pamoja na Livia. Lakini katika usuluhisho huo akiwepo Edwin, Livia, Lilian, mamake na Edwin pamoja na Karen mwenyewe, simu ilipigwa. Swali ilikuwa ni nani aliyepiga na alikuwa anasema nini? Majibu yote utayapata ndani ya sehemu hapa ya tano ya Simulizi Mapacha. Mimi director Owen, mtunzi Rashid Ramadhan. Unaipata mwendelezo wa simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata yote kabisa ndani ya S-Mix app. Ikiwa wewe unaipata sehemu ya tano kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Basi ungana nami katika sehemu ya tano tujue nini kiliendelea. Livia alitazama simu yake na kukuta ikiwa imejizima. Alihisi mama yule atakuwa anapiga tena simu kupitia simu ya mezani. Alitaka kwenda ila Karen alimzuia. Alienda na kuipokea ile simu na kushtuka baada ya kuiweka sikioni. Nini? Reshmaira? Aliuliza kwa kustajabika na kushtuka, na hapo kila mtu alishtuka, lakini Livia ndiye aliyeshtuka zaidi. Karen aliachia simu chini na kudondoka chini, ila kabla hajafika chini tayari alikuwa ameshashikwa na mumewe Edwin aliyefika eneo lile. Halo, mbona ongei mtu jamani? Edwin alikata simu na kuanza kumhangaikia mkewe. Lilian alisogea mpaka pale na kuanza kumpepea, na wakati wa Livia aliondoka na kuwasha simu yake kisha akampigia. Halo, nani kakwambia upige kwenye ile simu tena? Nimekwambia kwamba upige kwenye simu hii, alizungumza Livia. Ah, mbona sijapiga simu mimi? Alizungumza Mantilie. Hujapiga simu wewe? Aliuliza kwa mshangao Livia. Okay sawa, alikata simu. Nimesikia kabisa Karen akiwa anasema Reshmaira, sasa inakuwaje tena huyu anasema kwamba hajamwambia? Au kuna mtu mwingine anajua nini? Hapana, inabidi nikae karibu naye hadi nijue kwamba ni kipi kimemfanya azimie. Tukirudi upande wa yule mama, usijali, utalala tu hapa kwangu na mwanao na utakuwa kwa salama kabisa, wewe pamoja na mwanao. Alizungumza maneno hayo Mantilie yule akimhakikishia usalama Kendi. Kendi alishukuru na alimlaza Karisma huku akiamini kuwa amepata mtu wa kumsaidia. Akiwa amelala pale, alikuja binti wa Mantilie na yeye aliwaangalia na kusema, hapana mama, huwezi kuzichukua pesa zote hizo mwenyewe. Mimi nikiwahi kuzipata nitaacha hata kwa msaidizi wa kazi Mantilie. Lakini sasa nitaongeaje nao? Maana nimewapigia simu tu na kuambia kwamba Reshmaira yuko hai, ila nahisi kwamba hawajaamini na kama vile mtu kazimia hivi. Hapa cha kufanya ni kuhakikisha kuwa naenda mpaka huko kwao asubuhi na mapema kabisa ili mimi niziwahi hizo pesa. Lakini natakiwa kutoroka nayo mtoto ili waamini kwamba bado yuko hai, aliwaza msichana yule. Huko nako Karen alizinduka. Edwin, nilikwambia kwamba Reshmaira yuko hai, eh? Yuko mtu kanipigia simu na kuniambia kwamba Reshmaira yuko hai. Hebu chukueni namba zake mpigieni mumtafute Reshmaira wangu. Edwin alimtizama Karen na kukaa chini huku akishusha pumzi ndefu kweli kweli. Karen, hebu lini utaacha hizo ndoto zako bwana kuwa Reshmaira yuko hai? Alizungumza Edwin aliyeonesha kukoshwa na kauli ya Karen huko kila siku Reshmaira yuko hai, yuko hai. Lilian, nakuapia kwamba Reshmaira yuko hai, wewe si unaniamini? Lilian naye alitizama chini. Baba na mama, nawapia kwamba Reshmaira yuko hai. Na wao walibaki wakimtizama tu. Bibi, hadi wewe uniamini? Aliuliza baada ya kuona kwamba hakuna mtu anayemwamini. Karen mjukuu wangu, ukiendelea kuwa katika iliyo unampa shida sana mwenzako. Hebu jaribu kubali kuwa Reshmaira amekufa, mbona unampa shida sana mwenzako? Bibi, aliita Karen huku machozi yakimtoka. Hata mimi Karen naamini kwamba Reshmaira yuko hai. Ilikuwa ni sauti ya Livia na kuwafanya wote wamshangae. Alienda na kumkumbatia Karen aliyekuwa akilia kwa nguvu kweli kweli, huku akiwapa ishara ya kuwa inabidi wakubaliane na kila Karen anachokisema. Kama hawajafanya hivyo basi watampa shida zaidi. Ni kweli Karen unasema ukweli, ila hakuna atakaye kuamini katika hii nyumba, kwani unaonekana kama ni kichaa sasa. Ila nataka kujua kwamba ni nani aliyekupa taarifa hizo. Karen, aliita Livia kwa utaratibu sana. Ulisikia sauti ya nani kuambia kwamba Reshmaira yuko hai? Ya mwanamke. Alikwambiaje? Reshmaira yuko hai. Na sikuweza kumsikia tena kwani nilipata mshtuko mkubwa, ila nimeamini kwamba ni kweli Reshmaira yuko hai. Basi cha kufanya ni kupata namba za huyo mtu aliyekupigia simu tujue kwamba alikuwa anamaanisha nini aliposema kwamba Reshmaira yuko hai. Alizungumza Lilian akiwa anamtizama Livia.
Nilikwambia kwamba kuna mtu anataka kumfanya Karen kichaa mkakataa. Sasa huyo ni nani aliyepiga simu alafu anasema kwamba Reshimaira yuko hai? Aliendelea kuzungumza Lilian. Lakini alipiga simu kupitia simu ya mezani, tutapataje namba zake? Hilo lilikuwa ni swali gumu sana kwa upande wao. Kuna jinsi ya kufanya na kuzipata. Ilisikika sauti ya kiume ikizungumza nyuma yao na alikuwa ni Tainani. Wote waligeuka nyuma na kumtizama. Tainani, unaona sasa? Aliuliza Mama Edwin. Ndiyo, ila sitaki kufungua macho yangu na kuyatoa macho yangu ndani ya hii miwani, kwa sababu nataka nitoe siku nitakapomuona muuaji wa Tabasamu, kwani hata kama macho yatakufa harufu yake tu haiwezi kunipotea. Nitawapata tu watu, alijibu Tainani. Tainani, kuna mtu kanipigia simu na kuniambia kuwa Reshimaira yuko hai. Sauti yake ni ya kike na atakuwa umri wake ni kati ya miaka 14 na 19 hivi. Tainani, ninaweza kumpata kweli Reshimaira? Alizungumza Karini. Kama Reshimaira yuko hai basi nitakuletea Reshimaira, ila kama amekufa sitaweza pia. Na niko na wiki moja tu kukaa Tanzania, baada ya hapo nitaenda kusomea sheria Marekani kwa miaka 5. Hivyo nilikuwa naomba kesi ya kifo cha Tabasamu nitarudi na kuipeleleza upya mimi mwenyewe, alizungumza Tainani. Ni sawa, sinaga pingamizi juu ya hilo, alizungumza Edwin huku mamake akionekana kutonesha kidonda cha Tabasamu. Mama samani, ila pia nafikiri kuwa kifo cha Abduli sio cha kawaida. Ila pia nikirudi nitapeleleza hicho kifo. Cha kufanya kwanza ni kumtafuta Reshimaira kama ni kweli yuko hai, kwa maana hata kifo chake pia kinatatanisha ujue, aliendelea kuzungumza Tainani. Ni kweli, tukamtafuta Reshimaira, alizungumza Karen huku akiwa anainuka. Edwin alimketisha chini mkewe Karen. Nitaenda mimi, wewe pumzika kwanza, ila tambua kwamba Reshimi anakuhitaji zaidi, alizungumza Edwin. Lakini Reshimaira ni bora kuliko Reshimi kwa sababu yeye hayuko mikononi mwangu sasa, alizungumza Karen. Hakuna mtoto bora kuliko mwingine Karen, alizungumza bibi. Kwa upande wako, ila kwangu Reshimaira ni bora kuliko Reshimi, alijibu na kuondoka zake nje. Alipofika alimtizama mwanae Reshimi aliyekuwa yuko nje. Alipofika alimtizama mwanae Reshimi aliyekuwa yuko nje kwenye kitanda alichokuwa amelazwa. Reshimi mwanangu, sio kwamba sikupendi, nakupenda mwanangu, ila nina mashaka ya kuwa sitaweza kukulea vile nitakavyo mimi kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Kupotea kwa mdogo wako kumenifanya nipoteze matumaini kabisa, lakini uwepo wako na baba yako ndo unaonifanya niendelee kubaki kuwa hai katika hii dunia. Pia najua kwamba Rivia sio mtu mzuri kabisa katika familia hii, lakini uwepo wangu pia unaweza kuhatarisha maisha yako. Hivyo nataka niondoke na niende mbali ili kufanya maisha yako yawe katika hali ya usalama. Kwani nimeshindwa kumlinda mdogo wako na sitaki tena kuona nikikupoteza na wewe. Kwani nitamfanya babako achanganyikiwe zaidi. Leo nimepokea simu na nasikia kwamba mdogo wako yuko hai. Nataka niende nikamtizame, na endapo kama nitamkosa sitarudi tena katika nyumba hii. Na nikimpata nitarudi kuletea maisha yenu yote kwa pamoja. Karen aliongea kwa uchungu sana. Alimpiga busu mwanae Reshimihi na kutoa mkufu wake wa mguuni kisha akamvarisha katika mkono wake. Endapo kama sitarudi basi muwekee usalama babako na uwe katika hali ya amani na furaha. Mimi nitaenda kutafuta nguvu kwa ajili ya kupambana na Livia, kwani nikipambana naye kwa sasa nahofia kuyapoteza maisha yako tena. Karen aliondoka eneo lile huku akijifuta machozi. Baada ya Karen kuzungumza maneno yote ambayo alitaka kuzungumza juu ya mwanae, kisha akaanza safari ya kuondoka. Ila wakati anapiga hatua za mbele, macho yake yaligongana na Edwin. Nilivyosema kwamba naenda kunisikia, si ndio? Aliuliza Edwin akimtizama Karen. Hapana mume wangu, nimekusikia, ila mchukue Reshimi na ongea ndani. Nitamfuatilia Shimaira mwenyewe. Alizungumza na kuelekea kitanda alicho mwana Reshimi na kumpiga busu, kisha akaelekea mpaka alipo mkewe Karen. Nimekwambia kwamba rudi ndani na usitoke kabisa chumbani mpaka nirudi mimi. Natumaini kwamba umenielewa. Alizungumza kwa kusisitiza na kuondoka eneo lile. Karen alimtizama Edwin na kupiga miguu yake chini, kisha akaenda kumchukua Reshimi na kuelekea chumbani kama alivyoamriwa na mumewe. Kitendo cha Livia kumtamkia Lilian kuwa alikuwa anaongea na kaka yake marehemu ili hali Livia ndio chanzo cha kifo cha kaka yake kilimkera sana. Lilian alijikuta akilia tu akikumbuka kifo cha kaka yake aliyejiangusha kutoka gorofani. Tendo hilo lilijirudia rudia kichwani mwake na kumfanya endelee kujijaza hasira zake mbele ya Livia. Huko nako palikucha asubuhi, na wakati huo Edwin akiwa ameshapata majibu ya wapi simu imetokea na akiwa yuko njiani kuelekea maeneo hayo yeye pamoja na Tainani.
Huku ilikuwa ni rahisi kwa Livia kutambua kwa wapi alipo, kwani alielekezwa na mama ntilie, hivyo yeye alikuwa wa kwanza kutangulia katika safari hiyo. Wakati foleni ya magari ikiwa kubwa barabarani, ilipita gari la abiria alilokuwepo binti anayefanya kazi kwa mantilie akiwa na mtoto ndani ya gari hilo. Vioo vyao havikupishana na gari la Edwin. Wakati huo Edwin alikuwa akitazama ukubwa wa foleni ile, alitoa kichwa chake nje na mtoto yule alimgusa Edwin kichwani. Alikuwa ni Reshimaira akiwa mikononi tena mwa yule binti wa mantilie, jina lake alikuwa anaitwa Glory. Wakati Edwin anageuka atizame nani aliyemshika kichwani, alipita mhudumu mmoja akambeba boksi kubwa lenye bidhaa anazouza na kumfanya Edwin kutomwona Reshimaira, na akiamini kuwa aliyemgusa ni yule aliyekuwa anafanya biashara. Wakati huo nao Glory alichukua kitambaa na kumfunika Reshimaira, kwani asingepaswa kuonekana kutokana na kwamba sura yake inafahamika sana kutokana na utajiri aliokuwa nao babu yake na kifo chake kama walivyokuwa wanatabiri watu wengi. Edwin alirudisha macho yake kwenye gari na kuona mtoto akiwa amefunikwa sana. "Dada," aliita Edwin. Glory alitoa kichwa nje na kumtizama. "Umemsiliba sana mtoto, japo ungemwachia apate hewa kidogo," alizungumza Edwin bila kutambua kuwa ni Reshimaira yule. Glory alifanya kama alivyokuwa ameombwa. Alimfunua Reshimaira na wakati anamfunua ndo wakati magari yalikuwa anapewa ruhusa kwenda, hivyo Edwin hakuhangaika tena kuhusu yule mtoto. Ila pia kuna kitu alikiona lakini hakukitilia maanani. "Tainani, kuna kitu nahisi lakini sina uhakika nacho. Na pia nina wasiwasi kwamba Reshimaira ni mzima. Ila nikisema hivyo watu wote watasema kuwa mimi nimeanza kuwa kichaa sasa. Kama mke wangu." Alizungumza Edwin akionyesha kuwa na imani ya kuwa Reshimaira yupo hai. Kindumbwe ndumbwe kilihamia kwa Kendi na Mantilie ambako alianza kumtafuta Reshimaira lakini hakuna aliyejua mara alipo. Kendi alimtizama Mantilie. "Na utaniambia kwamba mwanangu Karizma umempeleka wapi?" Alianza kuzungumza Kandi aliyekuwa tayari kashamweka Mantilie chini ya himaya yake. Mantilie alimueleza yote kwa akionyesha hali ya hofu kweli kweli. "Huyu aliyekwambia tabasamu yuko wapi sasa?" Aliuliza Kendi. "Njiani anakuja na atakuwa amebakisha dakika kama 30 tu hivi kufika hapa." Kendi alichukua vitu vyote vya ushahidi kuwa alikuwapo hapo na kumwambia Mantilie, "Hujui litendalo wewe. Lau kama ungelifahamu basi usingeliona uthamani wa pesa kuliko uthamani wa maisha nilionao mimi na Karizma." Huku nako baada ya Glory kutembea ndani ya gari kama dakika 15 alishtuka baada ya kukumbuka sura ya Edwin iliyokuwa ikimuomba asimsiribe mtoto. Na waka kwamba yule ni Edwin yule. Atakuwa ndo kamfuata mama sasa akampatia hizo hela. Hapana, haiwezekani, cha kufanya ni kurudi kule kule. Konda, embu samahani, shusha hapa hapa Aliomba Glory na kutelemka ndani ya gari. Na hiyo ndo ikawa salama yake na Reshimaira, kwani mbele kidogo tu tayari palikuwa na watu walivyo waliokuwa wakimtafuta kimya kimya, kwani Livia aliamini kwamba huyu ndiye atakayekuwa alimpigia simu Karen jana. Huko nyumbani Karen alibaki akifanya maombi kwa akiomba Mungu amsaidie, kama hawezi kumrudisha Reshimaira wake basi kwa muda huu amwekee ulinzi wa kutosha. Rivia akiwa ndani ya gari lake aliongeza mwendo zaidi kwa ajili ya kufika huko huko. Na kwa Edwin na Tainani waliendelea na safari, ila Edwin ndiye aliyekuwa na mashaka kiasi. Unajua kuna kitu kinaniambia kwamba vile nimemwona Reshimaira mahali fulani eti. Au na mimi nimeshaanza kuota ndoto za mchana, alizungumza akimtazama Tainani. Unahisi umemwona wapi? Hapo ndo hata mimi sijui yani. Ila nahisi kwamba nimemwona Reshimaira. Aliendelea kuzungumza Edwin. Basi labda yuko huko huko tuendako, cha kufanya ni tuwai zaidi Alizungumza Tainani na kumfanya Edwin aongeze mwendo kwenye gari. Rivia alifika hadi maeneo aliyokuwa ameagizwa na Mantilie. Alivaa miwani yake na kujifunika kwa kutumia maski sehemu za pua yake, hivyo kufanya iwe ni ngumu sana kutambulika. Wakati huo Kendi alikuwa amejificha maeneo ya karibu na hapo akiamini kwamba lazima Rivia aje, ila alimwachia Mantilie na kumwambia kwa usalama wake ni cha kufanya ni kuondoka, rasivyo atajifupishia maisha yake mwenyewe. Akiwa pale alishangaa kumuona tena Mantilie akiwa anarudi eneo lile. Hivi hao binadamu wa Mungu wana shida gani yani? Nishamwambia aondoke au hakuniamini mimi, sasa siwezi kumtetea tena hapa. Kendi alifikiria njia ya kumtetea lakini hakuipata, na baada ya muda alipata wazo. Alipiga simu kituo cha polisi na kutoa maelekezo kuwa sehemu hiyo kuna mauaji. Alijisogeza karibu na kule alikoelekea Livia kwa umakini zaidi. Ila alipofika hakumuona tena Livia bali muuaji aliyekuwa amemuua Mantilie.
Livia alimchoma kisu mantilie cha tumboni kwani aliamini akimwacha hai mambo yake yataharibika. Baada ya kumaliza kufanya hivyo aliondoka eneo lile, ila simu yake iliita. Wamesema ameshuka na kurudi tena huku huku. Basi haina shida. Pia akaturahisisha kazi, basi wote njooni huko. Nani? Edwin na Tainani? Alizungumza kwa hamaki na hapo hapo gari la Edwin lilipaki nje ya nyumba ya mantilie akiwa anakuja upande alikokuweko Livia. David alifanikiwa kumuona Edwin pamoja na Tainani wakija eneo lile alipokuwa akitokea Livia. Hey, aliita David na kuwafuata. Tafadhali naomba niwaulize kidogo. Alianza kuwarobesha pale ili kuhakikisha kuwa Livia anapita salama. Livia alipita taratibu pasina mtu yoyote kugundua na kutoka kabisa eneo lile, ila wakati anatoka alidondosha saa pasina ye kujua, na saa hiyo ilikuwa na damu yake wakati akiwa na mantilie yule. Tainani pamoja na Edwin walibaki kumshangaa kwa sababu hakuongea vitu vya maana hata kidogo. Basi samahani kwa kuwacheleweshea, ila nimeshaupata ufunguo wangu na ndio nilikuwa naulizia hapa, alizungumza David akiondoka eneo lile. Edwin pamoja na Tainani walishindwa kumuelewa kabisa, ila hawakutilia maanani kabisa. Direction ilionyesha nyumba ipi? Aliuliza Edwin. Tainani alitoa simu yake na kuangalia. Alinyosha kidole huku akitazama simu ilipokuwa inaonyesha mwelekeo. Wakati anapita Edwin alikanyaga saa lakini hakutilia maanani. Waliingia ndani na Tainani na hapo ndipo aliposhangaa baada ya kukuta nyumba iko tupu kabisa pasipokuwa na mtu yoyote yule. Mbona nyumba ina mtu kabisa? Aliuliza Edwin aliyekuwa anaona nyumba ile ikiwa katika hali ya ajabu kama vile vitu vilikuwa vimetupwa tupwa ovyo ovyo. Tainani alianza kukagua kwa umakini, alivyoona vitone vya damu aligusa na kusema, hii damu bado mbichi kabisa, kwa hiyo mwenye hii damu hajaenda mbali na hapa, alizungumza Tainani. Kwamba hiyo damu ni ya mtu au? Aliuliza Edwin. Nahisi hivyo. Hebu tazama mbele yako, alizungumza huku akionyesha kidole mbele. Tainani alitazama na kuona panya akiwa amekufa. Tainani alicheka na kujua kuwa ni damu ya panya ile. Lakini sio kweli kabisa. Damu ile ilikuwa ni ya mantilie aliyekuwa amewekwa kwenye mfuko na kufichwa ndani ya kabati na Livia. Edwin na Tainani waliamua kuondoka zao na kuanza kuangaza ngaza nje ya nyumba ile. Wakati huo nao Groli alikuwa akikaribia kufika eneo lile, alianza kutembea na kuelekea ndani pasina mtu yoyote kumtambua wala kumwona. Alipofika tu alimweka Reshimaira nyumbani na kuanza kushangaa hali ya ndani ilivyo. Pasipo kutegemea alijikuta akifungua kabati ambalo mantilie alikuwa ndani, huku akiwa tena ndani ya mfuko. Alipiga kelele na kumshitua Livia aliyekuwa eneo lile akiwa anamsubiri, kwani aliamini lazima atarudi hapo tu. Kashaingia ndani. Nafikiri kwamba ameshamuona yule mama. Cha kufanya huwa wote, sitaki familia itambue uwepo wa Reshimaira tena kama kweli bado yuko hai. Ndio, alijibu David na kutoka nje kwa ajili ya kwenda ndani kumteketeza msichana yule. Glory akiwa ndani aligeuka kwa ajili ya kumchukua Reshimaira, alishtuka baada ya kukuta kwamba hayupo alipokuwa amemweka. Huyu mtoto kaenda wapi sasa? Uliza na kushtuka ghafla akizibwa mdomo na mtu asiyemjua. Kisha akafichwa mahali. Akiwa anapiga piga makelele alitulia baada ya kuona bastola mbele ya macho yake na akaingia mtu wa kigeni kabisa. Alianza kushtuka na ghafla alizibwa mdomo na mtu asiyemjua kisha akafichwa mahali. Akiwa anapiga kelele alitulia baada ya kuona bastola mbele ya macho yake na akiingia mtu aliyekuwa ni mgeni kabisa. Alikuwa ni David akiingia ndani. Groli alitoa mkono uliomshika na kumtizama, alikuwa ni Kendi. David alitizama lakini hakumuona mtu ndani, hivyo aliamua kuondoka, na wakati anaondoka alihisi kitu na kurudi nyuma. Alifika hadi sehemu ya pazia na kufungua lakini hakuona mtu tena hapo, hivyo aliondoka eneo lile. Kandi alimtizama kwa hasira. Usipende kuingilia vitu ambavyo havikuhusu wewe, vinaweza kuja kukupa shida baadaye. Cha kufanya ondoka eneo hili na ukae kimya, la sivyo utapoteza maisha yako kama mama yako. Na mara nyingine hebu kuwa makini, sio kila mtu wa kumwamini, alizungumza Kendi na kutizama nje alipo Livia. Alimtizama na kumpiga picha kwa mbali kisha akasevu na kuondoka eneo lile akiwa na Reshimaira. Alitoka kimya kimya pasina mtu kujua, na wakati amefika mbele alipishana Edwin aliyekuwa akimjulisha mkewe kwamba hakuna mtu kabisa huko. Ila wakati anazungumza na simu, Kendi alipita eneo lile na kumwachia karatasi ndani ya koti lake bila mwenyewe kujua. Ila wakati anapita pale Edwin ni kama vile kuna kitu alikihisi na kutizama mbele, alijikuta akishindwa kuongea bila hata sababu. Alimtizama Kendi hadi alipoishiria.
Tutaongea baadaye, aliongea Edwin na kukata simu yake. Alishangaa kwa nini kamtazama Kendi wakati anaondoka. Alikanyaga picha na kuinua, alishangaa baada ya kuiona. Reshimaira, aliita kwa sauti ya mshtuko zaidi. Ni kweli ilikuwa ni picha ya Reshimaira na aliyeitupa alikuwa ni Kendi. Aliigeuza nyuma na kukutana na ujumbe. Tizama kwenye koti lako. Edwin alijipapasa na kutoa barua. Hatimaye alirudi nyumbani akiwa mwingi wa furaha. Alimfuata mkewe na kumkumbatia. Karen, aliita na kuendelea kumkumbatia zaidi na zaidi. Je, unafikiri nini kilimfurahisha? Usiwe na shaka, bado tupo ndani ya sehemu ya 5, tutajua haswa ni nini kilichomfurahisha. Kuna nini Edwin? Umempata Reshimaira? Aliuliza Karen. Mke wangu, Kabla hajamalizia sentensi yake alikumbuka barua aliyoitoa kwenye mfuko wa koti na akasita hapo. Hapana, ila nina furaha tu, alisema hivyo na kuendelea kumkumbatia mkewe. Vipi, umempata Reshimaira? Aliuliza bibi kwa mshangao na furaha kubwa kweli kweli. Edwin alimgeukia bibi na kwenda kumkumbatia. Niambie, ni ipi furaha yako? Aliuliza mamake na Edwin. Nina furaha tu sana leo, ila siwezi kuambia kwa nini na nitawaambia tu siku nyingine. Furaha hiyo hata Tainani ilimshangaza. Edwin aliondoka eneo hilo na kuelekea jikoni kwa ajili ya kumkumbatia dada wa kazi za ndani. Tainani, umempata Reshimaira? Aliuliza mamake na Edwin. Hapana, tulipoenda hapakuwa na mtu yeyote hata mmoja. Nyumba ilikuwa ni tupu kabisa na hata mimi nashangaa ana shida gani, kwani tuliachana kidogo tu na nilivyorudi alianza kunikumbatia tu kwa nguvu na kusema kwamba ana furaha, alijibu Tainani. Wote walibaki kwenye alama ya mshangao na kushindwa kuelewa kipi kimempata Edwin. Itakuwa amempata Reshimaira huyo, alizungumza Karen. Sasa kwa nini asije naye? Hapo wote walibaki wakitazamana pasina kupata majibu. Hakikisheni huyo msichana mmempata, sihitaji Reshimaira afike nyumbani kwao kama ni kweli yuko hai, alizungumza Rivia na kukata simu huku akiingia ndani. Alishangaa baada ya kukuta pati nyumbani ikiwa imeandaliwa vizuri kabisa na kupambwa. Kuna nini leo? Alijiuliza bila kupata jibu. Rivia, ilikuwa ni sauti ya Edwin iliyoita kwa uchangamfu kabisa. Rivia akiwa anashangaa, Edwin alimfuata na kumshika mkono kisha akamvutia. Rivia akiwa anashangaa, Edwin alimfuata na kumshika mkono kisha akamvutia kiti na kumkalisha. Hivi Edwin, huwezi kusema kwamba kuna nini mpaka unafanya vitu vya kushangaza namna hii? Unajua kwamba unatuweka katika hali ya sintofahamu. Wewe useme tu kwamba kuna nini? Aliuliza mamake na Edwin aliyekuwa amekaa tu bila kula chochote kile, na watu wote waliendelea kumtizama Edwin na kushindwa kuelewa nini kimempata. Edwin, aliita Karen. Mume wangu. Edwin, mume wangu, aliita tena kwa sauti ya taratibu kabisa. Reshimaira wangu yuko wapi? Aliuliza Karen aliyehisi kuwa Edwin amempata Reshimaira ila hataki kusema yuko wapi. Rivia alishtuka baada ya kusikia Karen anamuulizia Reshimaira kwa Edwin. Edwin alisogea mpaka alipo mkewe na kumshika mabega kisha akamwambia, sijampata kweli Reshimaira mke wangu, ila tutampata tu siku sio nyingi. Kuwa na imani, kuwa na imani na mimi. Alimwaminisha mkewe kupatikana kwa Reshimaira. Rivia alishtuka na kukuta kijiko kimedondoka mkononi. Wote waligeuka na kumtizama. Unaweka gani kwamba tutampata Reshimaira? Lilikuwa ni swali muhimu lilokuwa likisubiriwa jibu lake kwa hamu kweli na Livia. Nimemkamata yule msichana aliyetupigia simu ila hakuwa na nimemkamata yule msichana aliyetupigia simu ila hakuwa na Reshimaira. Sasa yuko wapi huyu mbwa? Alizungumza kwa hamaki Karen huku akisimama. Edwin alimshika na kumkarisha taratibu kabisa. Sasa basi, sasa hivi yuko chini ya mahojiano makali kabisa, atasema tu wapi alipo Reshimaira. Ila nakuhakikishia kwamba Reshimaira yuko hai kabisa, alieleza Edwin. Ni msichana yupi huyo? Ina maana na yeye hajafa? Aliuliza Rivia kwa mtego. Hajafa, na yeye ndio yuko na Reshimaira, alijibu Edwin. Baada ya kufika hapo, Rivia alihisi Edwin anamdanganya, hasemi ukweli. Alitabasamu tu na kuwaona watu wote kweli ni wajinga, wanaamini uongo wa Edwin. Lakini alishtuka baada ya kusikia hajafa. Ina maana Edwin akionana naye atamwambia kuwa yeye ndiye aliyetaka kumwoa Reshimaira. Alianza kujiuliza na kama ni kweli kuwa amemkamata bila mtoto ni sawa, kwa sababu mtoto anaye msichana mwingine. Alisimama na kuomba samani kisha akaondoka. Wote walimshangaa, ila Karen alisema kimoyoni, najua kwamba kuna ulichokifanya juu ya upoteaji wa Reshimaira. Sasa naona bao linaanza kugeukia upande wako.
Alizungumza Karen kimoyomoyo akimtazama Rivia aliyekuwa akipotelea machoni pake. Alipiga simu kwa wasiwasi mkubwa sana. Wakiwa chumbani, Edwin simu yake iliita. Alimtazama mkewe aliyekuwa amelala na kuingia nayo bafuni pasina mkewe kujua. Alifika na kupokea simu yake. Hello. Alipokea Edwin, na wakati huo ndani Karen alifungua macho yake, hakuwa amelala hata kidogo. Alishindwa kuelewa kwa nini mume wake Edwin ameenda kupokelea simu bafuni. Alimwamini sana mumewe, hivyo hakutaka kumfikiria ndivyo sivyo. Na baada ya muda mwingi kupita, Edwin alirudi kitandani akiwa mwingi wa furaha. Alimkumbatia mkewe Karen kwa furaha na kuongea, Reshimaira wetu ni mzima. Ni mzima kabisa na ni mnene huyo. Ukiachana na shida zote alizozipitia. Alafu anafanana sana na wewe. Atakapokuwa mkubwa atakuwa mzuri kama wewe. Alizungumza maneno yale bila kujua mkewe Karen alikuwa akimsikia. Alimsogeza mkewe kifuani mwake na kumbusu kwenye paji la uso. Karen akiwa katika kifua cha mumewe alijisikia raha sana baada ya kusikia maneno yote. Tena huku akiamini mumewe amempata mwana Leshimaira, ila hakutaka kusema kwa ajili ya usalama wake. Alijikuta machozi yakimtoka na kuendelea kumpenda mumewe zaidi. Alijisogeza na kumpa nafasi Edwin kumweka kifuani kwake zaidi. Naam, baada ya miaka mitatu kupita, hakukuwa na taarifa zozote za Leshimaira, ila watu waliendelea kuishi vizuri. Wakati huo Kendi na Leshimaira naye waliishi maisha ya kifahari kwa uwezo wa Edwin pasina mtu yoyote yule kuwatambua. Kila wiki Edwin alizungumza na mwanaye kupitia laptop, na kwa mwezi alisafiri na kwenda kumtizama kabisa pasina mtu yoyote kutambua ile. Ila mkewe Karen siku hiyo alimfuata nyuma nyuma akiamini kuwa huwa anaenda kumtazama mwanaye Leshimaira. Edwin alifika ndani ya jumba kubwa na kufungua mlango uliokontroliwa na umeme. Edwin alizama ndani na wakati huo Karen naye alifika eneo hilo. Edwin alipofika ndani alimkuta Kendi akiwa na Leshimaira. Leshimaira baada ya kumwona baba yake alimfuata na kumkumbatia. Edwin, kuna mtu mlangoni, aliongea Kendi baada ya kumwona Karen mlangoni. Ila sasa nyuma ya Karen alikuwepo Rivia. I say, bado tupo sehemu ya 5, usijali. Tutajua kwamba mambo yalikuwaje baada ya hapo. Umeona bana? Twende, tuko sehemu ya 5. Mambo yanazidi kunoga. Edwin aligeuza macho yake na kutizama TV iliyokonektiwa na CCTV kamera zilizokuwa zimezunguka nyumba nzima. Ni mke wangu huyo, alizungumza Edwin. Simuongelei Karen, namuongelea yuko nyuma ya Karen. Edwin alitizama nyuma na kumuona Rivia. Rivia? Alisikika Edwin akiita. Nilikwambia ukitaka mwanao awe katika hali ya usalama usimwambie mtu yoyote yule kwa sababu bado hujamjua mbaya wako ni nani. Bali mimi namjua. Sijamwambia mtu yoyote mimi, alizungumza Edwin. Sawa, cha kufanya ni, aliongea Kendi na kumwambia Edwin kipi anachotaka kufanya. Baada ya Karen kusimama kwa dakika 2 pale nje, mlango ulifunguliwa na alianza kuingia ndani taratibu kabisa, na wakati huo Rivia na yeye alijisogeza karibu na pale. Nataka kujua ni kipi Edwin anachonificha mimi hapa, alizungumza Rivia na kuendelea kusonga mbele kabla geti halijajifunga. Aliingia ndani na yeye. Karen aliendelea kupiga hatua za taratibu kabisa hadi alipokuwa amefika mlango. Mlango ulifunguliwa na aliingia ndani na kukuta maua yakiwa yako chini kama vile yamemwagwa na kutelekezwa mara pale kweli. Rivia aliendelea kumfuata taratibu kabisa na alipoingia ndani alikuta chumba ikiwa kimepambwa vizuri kabisa. Aliendelea kushangaa huku na kule. Ghafla alisikia sauti nyuma yake ikisema, "Happy birthday my queen," aliongea Edwin. Karen alishangaa kwa sababu haikuwa siku yake ya kuzaliwa, ila kabla hajasema kitu Edwin alimpiga busu mdomoni na kumfanya ashindwe kuongea. Wakati huo nao Rivia alikuwa akiingia ndani na alifuata maua yale. Wakati anapita alikuta chumba kikubwa chenye kioo. Alijiona yeye tu, ila ndani ya hicho kioo alikuwepo Kendi pamoja na Leshimaira. Kendi kila amuonapo Rivia anakumbuka siku aliyompoteza mtoto wake pamoja na mama yake. Sina haja ya kuteketeza sasa wewe mbwa, bali nasubiria miaka kadhaa tu ya Leshimaira kukumaliza yeye mwenyewe ili uumie moyoni, ila itakuwa ni furaha kwangu na faraja kubwa kabisa, alizungumza Kendi. Mamdogo, aliita Leshimaira. Abe, huyo ni nani? Mbona amekuja kwetu? Na yule mwanamke aliyetangulia pia na yeye ni nani? Aliuliza Leshimaira. Wa kwanza ndo mama yako wewe, ila huyu hapa ndo adui yako mkubwa, alizungumza Kendi kwa hasira kweli kweli. Hii sura unatakiwa ukalie maisha yako yote. Vitu vyote vipotee, lakini sio sura ya huyu mwanamke.
isikupotee kichwani mwako, sawa? Aliendelea kuzungumza Kendi. Kwa nini mama? Nitakwambia pindi umri wako utakapofika, alizungumza Kendi. Hawa wawili leo wameenda wapi Lilian? Aliuliza bibi. Sijajua kwa kweli, ila niko na Rashimihi hapa, haina shida, alijibu Lilian. Rashimihi alikumbuka maneno ya Livia aliyomwambia kuwa baba na mama yake hawampendi yeye ila wanampenda pacha wake mdogo Reshimaira ambaye alipelekwa kaishi mbali na hapa sehemu ambayo ni nzuri sana. Akiyakumbuka maneno yale alikuwa anapatwa na hasira sana. Huyu alikuwa ni kisirani zaidi ya Rivia, kama vile tabia Rivia aliyokuwa nayo aliipandikiza kwa mtoto ya kumchukia pacha wake Reshimaira bila hata kumjua. Aliingia ndani na kufuata nguo za mdogo wake ambazo zilitengwa na nguo zake. Kabati la nguo za mdogo wake lilikuwa tofauti na la kwake. Alizitupa zote chini na kuzikanyaga kanyaga kwa hasira huku akipiga kelele na kuwashtua watu wote waliokuwa mle ndani. Huyu kashapandisha na mapepo yake huko, alizungumza bibi yake na Karen na kuelekea chumbani. Rivia aliingia mpaka ndani na kumkuta Edwin amemwekea mke wake mikono mabegani. Lakini Edwin alimbusu. Unajua kabisa sio. Edwin hakutaka mkewe aongee na kumfanya Rivia atambue kitu, hivyo kila alipokuwa anaongea alijikuta akikumbana na mabusu mazito zaidi ya maneno aliyoyaongea. Hivyo aliamua anyamaze tu na asiongee kitu. Hutaki tena? Alizungumza Edwin na Karen alinyamaza. Mbona uongee tena? Unajua mimi nina hamu sana kukubusu sana leo. Aliendelea kuongea Edwin. Karen alitabasamu na kupitisha mikono yake kiunoni mwa mumewe Edwin. Alitabasamu tena na kupeleka lipsi zake mdomoni mwa mumewe bila hiana. Edwin naye alizipokea huku akimtazama Rivia ambaye alikuwa akimuona tu. Rivia baada ya kuona hivyo aliamua kuondoka akiwa mwingi wa hasira, na wakati anapita aliona mdori chini, lakini hakutilia maanani kwa sababu tayari alikuwa mwingi wa hasira. Wakati anapita Kendi alimuona tena, hata Reshimaira naye alimwangalia kwa umakini kweli kweli. Huko nako baada ya kuona Rivia kaondoka, Kendi alienda na kugonga mlango, ila kwa bahati mbaya sasa Rivia alidondosha ufunguo wake wa gari na alikuwa akirudi. Wakati huo Kendi alimleta Reshimaira kwa mama yake pamoja na baba yake. Karen alijitoka mumeo baada ya kusikia mlango ukigongwa, na hapo hapo aliingia Kandi ndani. Karen alimkumbuka Kendi kwamba ndo mwanamke aliyekufa na mwanae akiwa hapo hapo. Alimwona mtoto mdogo wa kike akija eneo lile huku akimtizama usoni. Reshimaira, alizungumza Karen na kumfuata mtoto huyu huku akimkumbatia kwa furaha zaidi na machozi mengi yakimtoka. Wakati huo nao ndio Livia alikuwa akikaribia kufika kwenye chumba hicho, ila bahati mbaya alidondosha glasi na kufanya watu washtuke. Aliendelea kutembea bila kujali, na alipofika bado alimkuta Edwin na mkewe akiendelea kufanya mambo yao. Wapuuzi hawa, yaani ndio ameondoka nyumbani kuja kufanya upuuzi wao huu? Aliendelea kuongea na kuokota ufunguo wake, ila hapo sasa aliuona ule mdori na Edwin naye aliona Livia kwamba ameuona. Karen, pia nilikuletea zawadi ya mdori ila sijui nimeuweka wapi yani, alizungumza Edwin. Hebu tuendelee kwanza, tutautafuta baadaye, alisema Karen akiendelea kumbusu mumewe. Livia alielewa kwamba ule mdoli ulikuwa ni wa Karen, hivyo aliondoka, ila wakati wote Reshimaira pamoja na Kendi walikuwa wamekaa pembeni ya mlango. Umeona bana. Karen alirudi nyumbani akiwa mwingi wa furaha sana. Rashimi yuko wapi? Aliuliza Karen. Ah, huyo kisirani wako kavuruga vuruga vitu vya mwenzio huko ndani, aliongea bibi. Huyu mtoto mbona ana tabia ajabu ajabu hivi, kaitolea wapi jamani? Alizungumza bila kujua kwamba mwanae anajazwa sumu na Livia. Miaka mingine minne ilipita na sasa Reshimaira na Reshimihi walikuwa na umri wa miaka 7 kila mmoja. Reshimaira hakuweza kwenda shule kwa sababu hakutakiwa kufahamika. Jambo hilo lilimuumiza baba na mama yake, na wakati huo Reshimihi aliendelea kusoma shule, ila Reshimaira alifundishwa na Kandi nyumbani. Baada ya kukana kujadili siku moja, nafikiri kwamba ni vyema kama Reshimaira akaenda kusoma USA, kwa maana huku hawezi kusoma kwa ajili ya Kendi, aliongea Edwin. Ni sawa, tumpeleke tu USA. Walikubaliana wazazi wote wawili, na maneno hayo Reshimihi aliyasikia. Wewe wewe wewe. Alishikwa na hasira na kuondoka na daftari lake alilokuwa amekuja nalo kulionyesha. Una shida gani Reshimihi? Aliuliza Rivia. Haikuhusu, alijibu na kuingia ndani ya chumba chake. Rivia alitabasamu na kucheka, na hivyo ndivyo alivyokuwa anataka iwe. Alimfuata nyuma.
Na hapo ndipo alipopata habari za uhakika kwamba Reshmi yuko hai na anasafiri kwenda USA kwa ajili ya kusoma. Hapana, haiwezekani. Kama yule msichana bado yuko hai ataniletea shida mimi, kwa sababu aliona sura yangu mimi nikiwa namuua mama yake pamoja na yeye mwenyewe. Hivyo atamueleza Edwin kila kitu. Sasa nitafanyaje mimi hapa? Alichukua simu yake na kumpigia Carlos. Aise, yule mwanamke bado anaishi, cha kufanya ni kumuria mbali kwa sababu najua mahali anapoishi pamoja na yule mtoto. Alizungumza Rivia. Yule mdoli hakuwa Karen bali Reshimaira. Edwin, ulinifanya mimi niwe mjinga, kumbe uliniona ukanichezea huo mchezo wako. Sasa nakwambia hivi, uko Marekani labda aende kwa marehemu, labda sio mimi Rivia. Aliongea Rivia maneno hayo. Je, ni kipi kitafuata? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Tunaambiwa kwamba Reshimaira ndo mtu atakayekuja kulipiza kisasi kwa Rivia, bila kujua kwamba Rivia naye anaandaa jeshi, na ili jeshi analoliandaa ni Reshimihi pacha wake na Reshimaira, huku akimjaza upepo Reshimi aamini kwamba wazazi wake wanampenda pacha wake kuliko yeye. Umeona bana, mambo yanazidi kukanyagana. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya Simulizi Mapacha, ikiwa ni msimu wa pili wa Simulizi Malkia wa Nguva. Tukutane huko katika sehemu ya 6.